Hello guys, this is Scholar the Queen. As you can see, tuko JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Venye director anaonyesha ni masaa ya usiku siku, na leo niko na mgeni wangu, nimekuja kumlaki, ametoka US. Amekuwa ameenda huko juzi juzi, na shangaa ni vipi amerudi Kenya. Anaweza fika any moment from now, na tulikuwa tuna communicate sana kwa simu na tumekuwa tukiongea na anaweza fika from now. Director, unaweza waonyesha fans, ndio ule pale anakaribia. Wacha tumngoje hapa atuelezee nini imemrudisha Kenya. Okay. Ndio ule pale anaendelea kufika. Director unamwona ndio ule. Wacha afike hapa atuelezee mengi na atuambie nini inaendelea na venye ameacha huko majuu, nini mbaya, what is not happening. Yeye mwenyewe atatuelezea. Okay, wacha tumngoje hapa, wacha tusimwendee, wacha yeye mwenyewe akuje atufikie hapa. Okay, ndio huyu anafika. Aha. Wacha yeye mwenyewe atuelezee majina, anaitwa Eugine. Hi, hello Eugine.
Hi, how are you?
How are you?
I'm good.
How have you been?
I'm good. I'm just enjoying.
Okay.
Ni mambo poa. I just had a nice flight.
Okay.
Nashukuru Mungu at least nimefika.
Hope hujachoka sana.
Yeah, sijachoka sana.
Okay. How is yes?
Everything is good. Everything is going on well.
Ehe.
Nilikuwa nimeamua kurudi kidogo then unajua nilikuwa nimechoka lakini ni mambo kidogo kidogo tu.
Okay. Okay. Pole sana, pole sana. Okay, karibu sana Kenya.
I appreciate, I appreciate.
Nashangaa umeenda tu nini US juzi juzi. Ni aje umeamua kurudi Kenya?
Actually si ati nimeenda juzi tu.
Okay.
Nile nilikuwa nimeamua at least niende I seek at least some 1 2 3 after, actually nilikuwa nimehave kuuliza my advisor, of which my advisor for now anakuanga God.
Okay. Okay.
So nilikuwa nimeambia God at least anisaidie ni make the right decision.
Okay, that's good. Yeah.
So kulikuwa na challenges zile zenye zilikuwa zinanipiga piga hapo hivi, si unajua.
Yeah. Okay.
Everything was not going on well, but right now I just want to thank God because looking at the way things are right now, I think mambo inaenda kuwa sawa.
Okay. Yeah. Yeah.
So I decided to come back to Kenya.
Okay.
At least I do my one or two things.
Yeah, okay.
Yeah, for now niko. Yeah, I'm here.
Okay. Karibu sana Kenya and we wish you all the best.
Okay. Okay, I just appreciate Scholar and sikuwa najua.
Okay.
Actually, I didn't even know you were going to come.
Okay.
So nilikuwa actually inaitwaje? Nilikuwa najaribu kukupigia simu. I think sijui ulikuwa umeona hata for now nimefika pale hivi kwa arrival nikajaribu kuangalia but nilikuwa najua maybe nile miss kidogo kidogo tu
Yeah. Yeah. Pole sana, pole sana. Yeah. Ilikuwa lazima nifike. Ilikuwa lazima nikuje kulaki.
but si ulikuwa umepata messages zangu hapo hivi?
Yeah, nimeziona na nikasema lazima nifike nikulaki.
Okay, I really appreciate.
Welcome. You are real welcome. Okay.
Unajua ni ile pia whatever I can just tell my fans nile sikuwa na I've not been posting, sikuwa naonekana pale kwa mtandao because kuna vitu zenye lazima tuzishughulikie in life na zinataka privacy kidogo.
Okay. Yeah.
Yeah, so hata wakati nilitoka Kenya I didn't even inform them.
Yeah.
Niliamua kuweka kila kitu ikuwe private, but at least right now nataka at least everything is okay, everything is good.
Yeah. Okay.
As maybe you have been saying, nilikuwa nimejaribu at least nifanye mafan wetu, mafan wangu and everybody who was watching and everybody who learned something from the previous thing that happened to me, nilikuwa nataka at least apate kulearn kitu na nilikuwa na try as much as I can nione vile mafan wanaweza at least pata ile chance ya kwenda kupata job pale hivi, they at least go and work in the United States.
Okay. Okay. Yeah.
And I even remember there is a video that I actually told my personal assistant, huyo ambaye nilikuwa nimemwacha anirunie some of the projects in Kenya.
Okay. Yeah.
Yeah, nilikuwa nimeacha, nilikuwa kuna yule ambaye alienda kule and she is doing well. Right now she is working and actually it's only that there was some Ish zenye zilitokea that I couldn't even upload the video because the video that I actually received her and right now she's working. Yeah, she's working.
Okay. Okay, over here there is a lot of commotion. We can go just over there and talk more.
Okay, no problem. Okay.
Tunaweza ongelea. So pole sana kwa safari.
Actually hizi safari ni ile nimezoea zoea kidogo na najua, unajua in life as a man lazima ujitume.
And You must work hard.
Yes, as a man lazima ujitume.
Okay.
Hey, actually it's not even working hard peke yake, ni tunasema we thank God and everything that right now we are doing is just but kujituma and umesema working hard but also working smart is good.
We. Yeah. Yeah.
Yeah, that's what I'm doing. Yeah.
Ah, that's good. And nikuulize, will you go back to US ama bado utako Kenya? Unaendeleza biashara zako Kenya ama bado utarudi?
For now, as I've been saying and venye nilikuwa naelezea previously, right now nataka at least I focus on something in Kenya. There's a project that is coming up in Kenya that I was running.
Okay.
Kuna those projects that are pending zenye actually ni many, ni many projects that hata nikisema ni list, there's a list that I was having, but I think hizo projects nitakuwa na projectia pale hivi kwa nini nitakuwa naonyesha in the near future because ni vitu zenye wamekuwa wakiziona previously na hizo vitu at least in the near future zitakuwa zinaonekana.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah, nimekuuliza hivyo juu you must assure your fans you are here to stay, you are not going back. Na hutawaacha sana, you'll still upload everything whatever you are doing ndio wajue you are here to stay.
Actually hata si ati hivyo peke yake, there are those that were sending the applications. Kuna wale wenye walikuwa wanasema sijui mtu ananiambia anataka akuja akue my spouse, like my number two, lakini nilikuwa I was telling them to hold kwa sababu unajua huwa tunasema once bitten twice shy.
Okay. Yeah.
Kitu ikikufanyikia as a man, I learned that once something has happened to me, I just have to be careful and I just have to at least ningoje nione whatever God will show me.
Yeah.
And so nilikuwa nimeamua at least for now wacha tu ni have kungoja kukuja Kenya, I relax, start over, proceed with the previous projects that I was also showing them but zilikuwa zimekwama.
Okay.
So right now it's just but pushing and pushing and pushing so that the projects can proceed, nione venye at least mambo itakuwa inaendelea.
Yeah. Okay.
Yes.
That is good. Hiyo iko sawa. We ni vizuri sana kujituma. Na unajua Mungu anasaidia mwenye amejituma, anasaidia mwenye amejisaidia. So endelea sana kujituma, najua Mungu ataendelea kutendea.
Yeah. Yeah, and I thank God because God anakuanga very merciful kwa sababu and kuna wale wenye walikuwa wanasema things won't make, but right now things are making, things are going on well.
Yeah. Yeah.
Na nikiangalia because hata nimekuanga nikifuatilia ma 1 2 3 and other stories that people have been going through, nimekuwa naona whatever I went through, maybe to me it was something huge, but kuna wale wenye whatever happened to me wanaiona ni kama ni minor because wanasemanga shida yangu na shida yako hazifanani.
Yeah. Yeah. Haziwezi fanana.
Kwa sababu kuna ile someone's problem, you find that my problem might be maybe it's about money, and another person's problem ama any other person's problem is all about maybe food.
Yeah.
They can't be the same.
Yeah, yes, mm-hmm.
Okay, for me, I can't say my problem was about food or about money.
All money, yeah.
The problem was about trust, and that was the big problem.
Yeah.
And maybe there are those who have the trust but are not happy. So you find that those problems are gonna, like the problems might not be the same, but kila mtu shida zake zinakuanga.
Ako na shida zake, yeah, tofauti.
So it depends with the
The problem that you have.
problem that you have and the way that you handle that problem.
Yeah.
So that is how mimi nimeamua for now nataka ni handle whatever issues that I had because I had already handled them.
Yeah.
Na wale wenye walikuwa natuma applications, for now mi siwezi wa promise, but you'll just hold. Nilikuwa nataka tu kuambia wa hold because for now ni at least I get some peace of mind, but Soon and very soon we will be giving them the application forms, at least watume.
Yeah.
They should not give up.
Okay, that is good. That is good. Now they have their surety that you are here and you will still upload na wataendelea na kusupport in every way.
Yes, I'm here. Yeah, they should not even give up about sharing, at least whatever happened to me.
Yeah.
We call it the past, but whatever will be happening, it's all about the fans, and I'm 100% sure the fans will be happy because it will be something that belongs to them, and it's gonna happen. Yes.
Okay.
We're gonna have much. Yes.
I know fans will stand by you and they will support you.
I'll really appreciate.
Just keep on going.
Yes.
Don't give up. And I know everything will go well.
Actually, Yeah, everything will be well. I've been following you, nimekuwa nikiangalia pale hivi kwa channel yako, nikiangalia at least hiyo channel venye ilikuwa inaendelea. But I know soon and very soon, ulikuwa umesema inaitwa Scholar the Queen.
The Queen. Yeah.
Actually, Scholar the Queen is gonna be a blast because it's a game changer. Scholar is a good friend. Scholar is a sister. Scholar has been advising me. Hata mkisikia wakati ananiuliza hapa hivi kama nimerudi Kenya, Scholar is just but trying to tell you that hakuwa anataka mjue, but alikuwa anajua everything because nimekuwa nikimwelezea. Scholar knows everything. Yes.
Okay. Thank you sana, Eugine. And thank you for everything. Just welcome na ujitume.
Yeah, actually nataka sahii tutakuwa tunajituma kabisa and in everything we put God first and everything we just thank
God.
We thank God and all the other friends. Yeah, nimekuwa na a lot of friends wenye wamekuwa tunaongea nao.
And also
They are giving advices, they are doing everything, they are kuna wale wenye hadi mtu ananiambia, "Just give me that chance that you had, at least I go work over." I'm telling you fans, everything is gonna be well. If you need like unataka kufly, we will be assisting you, and I know everything will be well. Everything will be well, and we thank everyone and we thank God for everything, and we know everything will be well.
Yeah, we thank
Yeah.
Okay, guys, thank you for your support. And I'm standing by Eugine. He will be here for you.